Mwenyekiti, nashukuru kwamba katika mazungumzo yako umegusia jambo moja ambalo ni la muhimu sana na ndilo linaongoza baraza letu. Katiba ndio kitu ambacho kiongozi cha mambo ya baraza letu. Baraza lipo, lakini utendaji wake, uendeshaji wake ni lazima katiba ifuatwe. Na mara nyingi pale ambapo katiba haifuatwi ndio inakuwa sababu ya migogoro mingi inayotokea, sababu hata ya kufikia yale matarajio au malengo mnayoyataka. Lakini mkiendana na katiba, katiba inaongoza vizuri. Katiba yetu kwanza, katiba ya BAKWATA inajieleza wazi, imejengwa kwa msingi wa kitabu na sunna, ndio msingi wake mkubwa wa kwanza. Kwa hivyo tunapofuata katiba yetu ya BAKWATA ni wazi kwamba hatuendi nje ya maongozi ya dini yetu. Katiba imejengwa kwa msingi wa kitabu na sunna, kwa hivyo tunakuwa tunakwenda katika njia sahihi, na kwamba katiba yetu ni kitu kizuri, ni kitu halali, ni kitu sahihi. Sasa ambacho ningeweza kusema leo hii ni kwamba katika hilo hilo lilozungumza mwenyekiti, nitilie mkazo au msisitizo kwamba utendaji wetu, uendeshaji wetu ufuate sana katiba. Ndani yake katiba inatoa hata mianya ya namna gani ya kushirikiana na wale ambao au taasisi ambazo si BAKWATA, kwa sababu BAKWATA ndio umbrella, ndio mwamvuli wa taasisi zote nyingine. Na kwa maana hiyo ni kwamba unapofuata katiba, hata wale ambao sio BAKWATA, taasisi nyingine, utashirikiana nao vizuri, na mwisho wa siku ni kwamba tutafikia katika malengo mazuri ya kuendeleza Uislamu, kwa sababu sote kwa pamoja tunajenga nyumba moja, na Waswahili wanasema mnapojenga nyumba moja msigombaniane fito. Katiba yetu inatupa miongozo ya namna gani kuendana na mabadiliko au maendeleo. Paragraph inaweza kuwa ndogo au moja iko pale, lakini ukiichukua na kuipanua, kuifafanua na kuitendea haki, utajikuta kwamba paragrafu ile ile inakufanyisha mambo mengine ambayo labda hayakuelezwa wazi katika paragrafu ile iliyomo ndani ya katiba. Hivyo ndugu zanguni, niseme tu lingine la msingi sana katika kuyaendea yale tunayotarajia na ambayo hata uongozi wa juu wa BAKWATA unatarajia kwetu sisi, mabadiliko na maendeleo ya Uislamu na Waislamu katika mkoa wetu. Siku zote tuwe karibu sana na kauli ya busara na yenye hekima na mwongozo mzuri wa kiongozi wetu mpendwa na mkubwa Samahatu Mufti. Samahatu Mufti ana kauli mbiu yake aliyoitoa kwamba jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa haraka haraka unaweza kuona kama labda mwimbo fulani tu, lakini ni kauli ambayo imetolewa na mtu mwenye hekima kubwa, mtu mwenye busara kubwa, na ni kauli ambayo ukitafakari ina mambo mengi makubwa ya kuyafanyia kazi. Ukichukua kauli ile alafu labda ukienda pia katika aya ya pili ya Suratu Saf, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, kwa nini mnasema yale msiyoyatenda? Chukua slogan ya Mufti, chukua na aya hiyo ya Mwenyezi Mungu, basi utakuta kwamba nafsi yako inakusukuma moja kwa moja kwamba ufanye utendaji au utekelezaji uliotukuka. Kauli ya Mufti ni kiashirio kwamba sasa hivi yale mambo ya kidarweshi ya kimwinyi ndani ya baraza tena yamepitwa na wakati. Kauli ya Mufti inatuonyesha kwamba sasa hivi ni wakati wa kwenda mchaka mchaka, wakati ambao kasi inahitajika.
Kwa ajili ya Uislamu, na fi nafsi wakati ni kwa ajili ya sisi wenyewe kupata ujira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hili ambalo Mwenyezi Mungu ametufanya tuwemo ndani yake, swala la kukaa mbele ya wenzetu kuwaongoza, ni kwamba sisi katika kufanya vile tumepewa na fursa mbili, kama viongozi, vile fursa nyingine ya ibada, ya kufanya ibada zaidi. Tutakapofanya sawa sawa tutapata malipo mazuri. Mwenyezi Mungu siku zote sio bakhili.